Gari hili tumelizuia ili lisiendelee na kutoa huduma ya kubeba wanafunzi mpaka pale litakapotengenezwa na kurudishwa tena hapa kwetu kwa ajili ya ukaguzi. Tumegundua kwamba katika mifumo mbalimbali haipo sawa. Kama unapoona gari hili ni hatari. Mwanafunzi anaweza akasimama hapa na akatumbukia huko. Lakini pia ukiangalia hakuna mikanda ya siti kufunga wanafunzi, lakini katika maeneo mengine pana na mapungufu yaliyopo ambayo ni hatarishi kwa wanafunzi wanaopanda katika gari hili. Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, tumekuwa na utaratibu wa kukagua magari yanayotoa huduma ya kubeba wanafunzi katika kipindi cha likizo kabla muhula mpya kuanza. Na leo hii tunaendelea na zoezi hili la ukaguzi wa vyombo hivi katika vituo mbalimbali vya polisi katika wilaya mbalimbali mkoani hapa. Lengo kuu la ukaguzi huu ni kuhakikisha usalama wa wanafunzi hawa wanapotumia vyombo hivi vya moto. Toa elimu kwa madereva wanaoendesha vyombo hivi kuhakikisha kwamba wanazingatia matumizi sahihi ya barabara wanapotumia barabara zetu. Nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo hivi kuzingatia kwamba wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara, lakini pia tunapowahitaji kuleta vyombo vyao basi waitikie na walete tuvikague, lengo likiwa ni kuhakikisha uimara wa vyombo hivi. Lakini pia nitoe wito kwa wazazi na walezi wasiishie tu kulipa ada, wanatakiwa kufuatilia mwenendo mzima wa safari kwa wanafunzi wanapotumia usafiri huu.
Kimsingi tumebezi sana kukagua katika mifumo mbalimbali ya magari, hasa magari ya shule ambayo yanabeba wanafunzi, na magari mengi tumeyagundua kuwa na ubovu tofauti. Kwa mfano, magari mengi unakuta breki zake ni mbovu, kuna mifumo ya mneso ni mibovu, mifumo ya bodi nyingi nyingi unakuta zimeoza, bodi zimeoza. Ukija kwenye viti ndani unakuta mikanda haipo, mingine ipo ila haifanyi kazi. Kwa hiyo tumekagua mifumo mbalimbali na tunazidi kubaini makosa mbalimbali.
Ni makini na wameanza mapema kwa sababu wamekuwa waangalifu ili hata shule zitakapokuwa zinafunguliwa vyombo vitakuwa katika hali nzuri, na wamekuwa dedicated. Tena nawashukuru kwa niaba ya wamiliki wengi wa shule kwamba kumbe wana mzigo au wanajihusisha sana na usalama wa watoto, na nadhani ni jambo jema sana. Mimi na comment, yani nampa sifa au ninamshukuru yule RTO na DTO na maaskari wote wa usalama barabarani kwa niaba ya wengine, na hili zoezi liendelee liwe, kwa sababu watu wengine wanaweza kufikiri labda ni kitu kibaya au kama wanaona negative, lakini hakika kwa usalama wa watoto na usalama wa magari yenyewe, this is very good.
Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi sana kuja kufanya ukaguzi leo, ikiwa kwa usalama wa gari lenyewe na mimi mwenyewe, hasa wanafunzi ambaye ndio taifa letu la kesho. Kwa kweli hili ni jambo zuri sana.